Munatia incitement. Binadamu anaenda kuchoma mwenzake kwa vile ako na tattoo. Munafanya iwe ati ni kuna heavy cost. Na yule naye Watermelon akatuma watu wakachome ofisi ya UDA Makueni. Hata at least wakatuomba iwe ni maendeleo yako, uweke wachawi ndani, still kutuomba. Mwendazimu mmoja senator aliyopita akaniandikia message, unafikiria Riggy G ni mimi? Riggy G akivunja sheria na vidole vya sheria vikimnyoshea, tutashika yeye. Ni hesabu ambazo zinafanywa kwa ile mchango wa ufadhili ambacho kibeti chetu hakina endless pit. Kibeti cha Kenya kina vipimo vyake, kina viwango vyake, na tunaomba Wakenya wajue these are abnormal times, and because they are abnormal times, lazima sisi pia tufanye extraordinary measures. Na ndio jana ilikuwa tunajadiliana hata hapa leo nimeita hii, umeona hii kikosi chetu chote cha management, tuwe na mjadala. Mbadi amefanya kazi yake, Opiyo amefanya kazi yake, Chirchir amefanya kazi yake, Murkomen amefanya kazi yake, Rais wa Jamhuri amefanya kazi yake, Dorcas amefanya kazi yake, na sisi pia Kenya tushirikiane nao tufanye upande wetu vile tutakavyoweza. Ndio nimewaita hawa hapa, sisi tuko na staff wale ambao tu, because COVID taught us how to deal with extraordinary measures. Nimemwambia paka walimu na mawaziri katika masala ya education, hata classes kama zinaweza ziwe hybrid, wale ambao wanaweza kuja class physically, labda iko karibu na nyumba, waende na mguu. Wale ambao hawawezi, kama kuna na fursa waingie kwa mtandao. Employers, waajiri wale ambao si lazima watu kufika kazini, washirikiane nao, wakubaliane, wakae majumbani, wafanye kazi kutoka majumbani. Hii vita havitoendelea milele, vitaendelea labda miezi mingine miwili mitatu, hatujui, ama siku mbili tatu, hatujui. Lakini tunaomba Wakenya watu, hata kama vita viendelee milele, tunaomba Wakenya watusaidie kupunguza hizi kelele za wakabila. Watu na ukabila wanafanya kama ambayo hii kitu inatokea Kenya peke yake. We must apply our creativity, our collective will as the people of Kenya. Sote sisi ni Wakenya wenye haki sawa sawa. Kuna Kenya wengine 85% na maeneo mengine ya Kenya ambayo ni the larger majority. Pia lazima wafikiwe na barabara, pia lazima wafikiwe na huduma, pia lazima wafikiwe na afya, pia lazima wafikiwe na elimu. Wote hao lazima wafikiwe na public interest investments. Kwa hivyo sisi tunawaomba Wakenya pale wataweza kushirikiana, kujadiliana, wakae chini waweze kuangalia, because they are extraordinary times. We also need some extraordinary measures. Serikali imefadhili karibu bilioni 30 so far to mitigate the adverse impact of the disruption of the global supply chain. Na sisi pia tufanye upande wetu ili tusiweze kukwamisha mambo mengine katika masala ya kiuchumi, na sisi pia tulete mchango wetu wa kuangalia vipi we can circumvent some of the energy costs. Sasa kama nyinyi, kama wewe unaangalia, kuna nchi nyingine wamesema hata AC zisiwashwe katika public places. Kuna nchi nyingine kama ulikuwa unaangalia TV mpaka saa 6 za usiku, si ukilala saa 3 kwa hii wiki mbili tatu, si ni sawa pia? Kama mnaweza kufanya kazi kwa shift, wengine wapokezane, wengine wale ambao hawana haja kufika, ili mashirika ya subsidized. Tutumie maarifa tuweze kukabiliana na hili janga. Tusikubali wakabila kila wakati kukiwa na kiangazi ama kukiwa na force majeure, force of nature. Wanatumia hisia zao za ukabila na incitement kwa jamii zao. Hata sisi ni vile tu tumeshikilia yai na tunajua vipi kulilinda. Sisi pia usituone hivi, ziko jamii na ni wakali pia, lakini tumeambiwa watulie. Lakini huwezi kila wakati wewe unaleta uhasama tu, unaleta uhasama. Kwani William Ruto alikufanya nini bwana?
Sisi Waswahili tuamini mtu ambaye unamchukia zaidi ni yule alikuibia bibi. Kwani alikuibia, aliwaibia mabibi zenu? Cheni bwana, haiwezekani. Hii Kenya ni ya kila mtu. Mimi nimesema hapa na nimesema hakuna mtu ni passing cloud. Kila mtu yuko hapa by invitation. Hakuna mtu ya one term. Yeye kama marais wote waliotangulia ataserve two terms and more. Na hiyo ndio vile inaenda. Hatua kila wakati ni uhasama wa ukabila bwana. Haiwezekani. Munatia incitement. Binadamu anaenda kuchoma mwenzake kwa vile ako na tattoo. Munafanya iwe ati ni kuna heavy cost. Na yule naye Watermelon akatuma watu wakachome ofisi ya UDA Makueni. Hata at least wakatuomba iwe ni maendeleo yako, uweke wachawi ndani, still kutuomba. Wajua, ukiwa hujui kuendeleza jambo utakuwa na sifa ya kuharibu mambo, uharibifu. Kwa hivyo mimi nawaomba Wakenya wale wengi ambao ndio idadi kubwa kwamba serikali imetekeleza mchango wake katika hili jambo, na alafu kila wakati kashfa yao ni G2G. G2G ndio ile iliokoa hii nchi kutoka janga la masala ya shilingi yetu na mambo ya importation. G2G ndio ilistabilize shilingi yetu ya Kenya. Iliwaambia zile OMC, Oil Marketing Companies, haina haja kukusanya pesa kila mwezi na mkalipa kwa dola, mnaweza kulipa kwa shilingi. Na wale ambao ni wenzetu kutoka madola ambao tulikubaliana, Saudi Aramco, ADNOC, tukawaambia tutakuwa tukiwalipa kwa miezi 6, mtupe kama credit window. Baada ya miezi 6 ndio tukaanza kuwalipa wakati mmoja mmoja, mwezi mmoja mmoja, baada ya kukusanya mapato yetu ya Kenya. Lakini wao wanataka sisi tutoke katika mpangilio ili dola kishilingi ianguke, ili wale watu waitishe pesa yao $3 billion, ili walete uhasama wa kiuchumi. The whole idea about Riggy G, Ndindi Nyoro, Wamunyoro is to sabotage the country's economy, to ensure that the country's economy reaches a point of menopause, unable to produce, so that they can blame other Kenyans for lacking the competence to run Kenya's economy. Lakini maarifa yetu, Mbadi amekuja, amestabilize shilingi, amestabilize inflation, tumeinvest in production over subsidies. Ukisikia kila mtu anasema subsidize, Uhuru alikuwa kila mara akikwambia subsidize, kwa vile Uhuru alikuwa ni fisadi. Kampuni za ngano ni zake, anajisubsidize mwenyewe. Kampuni za mafuta ni zake, anajisubsidize mwenyewe. Fisadi. Sisi we are moving from subsidies to funding production. That's what we are doing as a government. That is our policy. That is our point, our standpoint. Kwa hivyo mimi nimesema haya machache na nimejaribu kuyaeleza kwa lugha ile tunafahamikiana sote. Kwa vile nyinyi mmetuambia, wale watu kina Ndindi wametuambia Wakenya wengine hawajui Kizungu, lakini sisi pia tunajua Kizungu ambacho kinaitwa Kimombo. Kile changu hakiitwi Kizungu, kinaitwa Kimombo. Kama Kizungu chako kiko hali ya juu kinaitwa Kiswahili. Alafu tumezungumza Kiswahili cha falsafa. Fasaha. Kwa hivyo na nimeshukuru sana kwa lile onyo lililotolewa na ndugu yetu Kipchumba Murkomen. Kipchumba Murkomen ametoa onyo kwa wale wanachoma magari wenzao, wale wanaharibu mali ya wenzao. Na ukiangalia ethnic profiling imekuwa ukweli kabisa. Hata wale wanaokuja huku kuchoma wanatafuta mali ambayo ni ya watu ambao kutoka jamii nyingine. Wanachoma supermarket.
Heti amekufanya nini maskini? What has he done to you? Mnachoma majumba ya wenyewe, mnawaibia commuters ambao hawana hatia ya mtu, mnang'oa reli ama barabara na munaharibu infrastructure ya ambayo Wakenya walijenga kwa jasho na damu zao. Wale wafanya nini? Ni nini mlifanywa na William Ruto? Ni nini mmewakera hivyo? Demokrasia imewapa fursa to demonstrate peacefully na imewapa the right to vote, na itakuja mwaka ujao ndio utajua pia sisi tuko na idadi. Mmesuppress numbers za watu, mmesuppress watu, alafu muna wenzenu ambao maskini kina Rachel ambao wameamua wa break off from the yoke of ethnic manipulation, mnawachoma. What is going on? What kind of radicalization is this? What kind of barbarism are we reverting to? Hey, hii kitu haiwezekani. So Kipchumba, tafuta hiyo watu, shika wao. Na hii nchi bado iko na kifungo cha maisha na pia iko na kunyonga. Wale ambao wanapatikana of being of extreme barbarianism, let the rope take its course. Hey, hakuna mchezo. Hii nchi haiwezi enda hivi tu bwana, kiholela. Unaogopa kama ati siku moja nikasema Riggy G ana incite watu ashikwe. Mwendawazimu mmoja senator aliyopita akaniandikia message, unafikiria Riggy G ni mimi? Riggy G akivunja sheria na vidole vya sheria vikimnyoshea, tutashika yeye. Kuna mchezo? Kwani nchi, a country is bigger than everybody. A country will live beyond all of us. Hakuna mtu anaogopa mwenzake bwana. We have just exercised restraint and patience. But don't test our will. Iko nchi ya Kenya kubwa sana. Na hata hiyo William Ruto atarudi. Inaonekana matendo yake yanaonekana. Vile tulideal na cartel za nyumba hapa, tukaanzisha affordable housing. Tutadeal na hizi cartel za matatu, tuanzishe BRT na commuter rail. Na hiyo 386 million anataka wapatie wao ufadhili kama cartel. Niwaambia kina Chirchir waweke kwanza kujenga hiyo reli, commuter rail, na waweze kuweka nini? BRT, bus rapid transport. Si hatu tumekosa maarifa. Hii nchi iko na maarifa bwana. Si sawa. No. Tumekaa, tumeng'ang'ana, mmetugandamiza, tumewaangalia, wengine wakaitwa sijui Pwani si Kenya, wakaitwa magaidi. Wengine, wakati wa Uhuru Kenyatta watu 600 na walipotea, 386 walitoka maeneo ya pwani na Northern Kenya. Wengine wakaitwa magoroko, wengine wakaitwa shifta, mkatudhulumu. Hatukuvunja nchi, tulikaa pamoja tukaongojea siku yetu na imefika, tukaenda kidemokrasia. Na nyinyi mkiwa mumekereka, ongojeni demokrasia. Hatuna ubaya na mtu, lakini hamwezi kuonesha kila wakati kiburi na majivuno. Hapana, sisi pia tumesoma, sisi si wajinga, sisi wale wavivu wa kuongojea nazi kuanguka. Mkatuita hivyo, mkatutia ila, mkaja mkaiba mashamba yetu. Kina Kenyatta wako na mashamba Kwale, Taita Taveta, Mombasa, na babako alikuwa mzee, alipata aje hiyo mashamba yote? Tufanye tukasema bwana. Mzee wa miaka 10 amefika 85 hawezi hata kutembea. Anapataje mashamba yote Kwale, Taita Taveta, Mombasa, Nakuru, hii Thika Road? Wamechukua ndugu zao wameweka kwa maslamu, Maruiru, mawapi, wao wanachukua mashamba yote. Hey, msituambie bwana, msituletee mtu kazungumza bwana. Sisi tunajua where the rain started beating this country is when sons and daughters of pseudo freedom fighters and home guards took the reins of leadership over the real revolutionaries. We know that for a fact. Na sasa hii revolution inaendelea, tunageuza, tunapindua kila kitu. We are reorganizing the architecture of state. Na itawakera, you regard William Ruto as an outsider from your arrangement. Ma outsider wameingia, tumewasili na tutaendelea kuhudumia Wakenya wote na serikali itawafikia.